E bwana, mazoezi ni kila kitu. Mazoezi yanakufanya wewe kuhakikisha kwamba mwili wako unakuwa imara zaidi, na kuthamini hilo, leo Nyika Times tukaona la tunataka tukudokeze kitu hapa katika chuo cha sayansi na teknolojia cha Nelson Mandela. Kuna aerobic bonanza linafanyika hapa kwa kushirikiana na Pamoja Fitness Bonanza. Wako hapa na unavyosikia mziki kwa mbali, na mimi nataka niende nikapashe nao huko, nisikupotezee muda, twenzetu. Kila mmoja lazima atetee afya yake kwa kuhakikisha kwamba anafanya mazoezi kila siku. Mazoezi ni muhimu kwa afya yako na inaweza ikakusababisha wewe ukaepukana na maradhi kadha wa kadha. Sisi ni Nyika Times, tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakupa kile kilicho bora zaidi. Mimi naitwa Nuhu Suleiman. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Acha tuendelee na mazoezi.
7, 8,
7, 8.
Kwa majina naitwa Dr. Ephraim Michael Kosia, ni mkurugenzi wa mambo ya taaluma katika Chuo cha Afrika cha Sayansi. Tumefurahi sana kuweza kuwa na makundi mbalimbali ambayo yamekuja hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi haya ya viungo na hasa kwa kweli kwa kuweza kuunganika na chuo chetu. Tunawashukuru sana serikali ya wanafunzi ambao ndio waanzilishi wa jambo hili, lakini pia na kurugenzi yetu ya huduma za wanafunzi ambayo kwa kweli imewaunganisha na kuweza kuhakikisha kwamba tukio hili linafanikiwa. Kwa kweli itakuwa ni endelevu. Tunachokiangalia sasa hivi baada ya kuanza sasa hivi, hii imekuwa tu ni sehemu ya kuanzia. Tuseme kwamba huu ni kwamba ni mlango. Baada ya mlango huu kuna mambo mengine ambayo tunategemea kwamba yatafanyika. Mfano tunategemea mwezi wa 7 huwa tunakuwa na wiki ya Nelson Mandela. Katika wiki ya Nelson Mandela tunategemea kwamba tutakuwa nanyi pia kuweza kuunganika katika jambo hili. Tukiwa nao kwa kweli kuweza kuwa na tukio kama hili itakuwa ni nzuri sana. Lakini pia tunategemea kuwa na nini na matembezi. Na matembezi hayo tunategemea kualika wadau mbalimbali. Lakini na klabu hizi kwa kweli tunazikaribisha sana tuweze kuwa pamoja.
Mimi naitwa Mkindi Limo. Mazoezi ni muhimu katika maisha ya mwanadamu. Siku zote mazoezi yanajenga. Mazoezi ni afya. Mazoezi yanarejesha hata upungufu wa akili. Siri ya mafanikio ni jinsi unavyojizoesha kadri ya siku na muda. Kwa leo nashukuru gym yetu ya Youthness Fitness kwa kutuwakilisha au kutuunganisha na chuo cha Mandela na gym nyingine kama Mushono, Sakina. Kwa hiyo tumeenjoy, tumefurahi.
Jina naitwa Ramadhani Mde, ni mfanya mazoezi wa UFC na niko Pamoja Fitness. Dhamira ya kushiriki siku ya leo ni kuungana na familia ya wafanya mazoezi. Tumekuja kushirikiana na University of Mandela, walitualika kwa ajili ya wote. Hawa ni familia ya Pamoja Fitness. Kwa hiyo gym zote za mkoa wa Arusha leo tumekutana hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi ya pamoja.
Naitwa Isa Katuga maarufu Isa Parisi, kocha wa Mirerani Runners Sports Club, lakini pia ni kocha wa jimu ambayo inaitwa Kazamoyo Fitness Center Gym ambayo iko katika maeneo ya mji mdogo wa Mirerani. Dhamira hasa ya kushiriki katika bonanza la leo kwanza ni kuwakilisha Mirerani Runners yetu pamoja na gym yetu ya Kazamoyo, lakini pia ni kuja kukutana na wanamichezo mbalimbali na makocha mbalimbali, kubadilishana uzoefu na pia kufahamiana.
Kwa majina naitwa Ramadhani Athmani Shebuge, ni mkufunzi wa mazoezi ya viungo kutoka klabu ya Usa River Fitness Center. Lakini leo hii tumekuja kujumuika hapa katika chuo cha Nelson Mandela kukamilisha neno Pamoja Fitness. Ni muunganiko wa jimu kutoka Usa River, Maji ya Chai, kutoka Moshono, kutoka Ultimate na kutoka gym nyingine mbalimbali pamoja na wenyeji leo tulionao hapa wa Nelson Mandela. Hii ni kukamilisha ule mzunguko wa ujirani mwema wa kufanya mazoezi ya pamoja ya kuondoa maradhi mbalimbali. Lengo kubwa la kufanya mazoezi ni kupunguza, ni kuondokana na magonjwa yasiyoambukiza kama vile presha, sukari pamoja na magonjwa mengine nyemelezi. Lakini pia ni kujenga ujirani mwema Na kufanya utalii wa ndani. Leo hii tumekuja pia kuingia hapa Nelson Mandela, lakini leo tumeingia Nelson Mandela na tumefahamiana na marafiki, tumemuona makamu mkuu wa chuo, tumeona wanafunzi wengine mbalimbali. Tunashukuru sana wenzetu wa media kwa kila siku kuweza kututambulisha na kutufikishia habari kwa kila mtu kumuonyesha nini umuhimu wa mazoezi. Tunashukuru sana, tunashukuru sana, karibuni sana, asanteni sana.
Kwa jina mimi naitwa Shabani Kitundu, trainer Simba, ni mwalimu wa mazoezi ya viungo. Lengo letu bado ni ile ile, kuhamasisha mazoezi kwa watu wote, kwa sababu mazoezi ndio kila kitu. Mazoezi yanasaidia afya, mazoezi yanafanya mtu unakuwa na confidence, afya ya akili, viungo vya mwili. Vile vile mazoezi yanashusha umri. Kama ulikuwa miaka 60, yani miaka yako inarudi nyuma kata miaka 10, kwa maana kwamba unakuwa more active, unakuwa kijana zaidi. Na hata hivyo tarehe 17 tena mwezi wa 6 tutakuwa Ngarenaro Complex. Hiyo itakuwa ni Arusha City Bonanza, yani bonanza ya jiji zima la Arusha. Sasa vyuo mbalimbali, taasisi mbalimbali, asasi mbalimbali, raia wote, mitaa yote, lazima tuwape taarifa, tukutane Ngarenaro Complex pale kwa ajili ya kufanya mazoezi kwa pamoja, sababu tunajua kuna maradhi mengi yanalipuka sasa hivi ambayo si ya kuambukiza, lakini mwili wako ukiwa uko strong kimazoezi, ina maana hata immunity yako inakuwa iko juu, kinga yako ya mwili inakuwa iko juu, wewe mwenyewe unakuwa uko strong. Kwa hiyo vifo visio vya sababu za msingi haviwezi kutokea.
Safi. Safi.